Waaminio kwa jina langu watatoa pepo, kwa jina langu watasema kwa lugha mpya, kwa jina langu watakila kitu cha kufisha kitawazuru, kwa jina langu wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele vingi. Kwa nini tuhubiri Injili? Kwa nini tuhubiri Injili? Ni agizo la Bwana Yesu. Ndio kazi ya msingi ambayo kanisa limepewa. Injili ya Mathayo 28 mstari wa 19 mpaka 20. Uinjilisti ndiyo sababu ya kuwepo kanisa. Maanake tusipohubiri Injili hatuna sifa za kuwepo duniani. Na kanisa lolote lisilohubiri Injili limepoteza sifa haki ya kuwepo duniani. Kanisa ambalo linahubiri Injili lina sifa na haki ya kuwepo duniani, kwa sababu kanisa hilo linatembea na nia ya Mungu. Tangu Mungu Mwanzo sura ile ya 3, Mungu anatafuta mwanadamu aliyepotea. Kutoka Mwanzo 3 mpaka Ufunuo, Mungu anatafuta mwanadamu aliyepotea. Kwa kanisa ndicho chombo ambacho Mungu anakitumia kuwaleta watu kwa Yesu. Sema amen. Hello. Nini kusudi la somo hili? Kuibua wenye wito wa uinjilisti, walio tayari kwenda wao wenyewe, walio tayari kusema sitakaa nyumbani, nitaenda kuhubiri Injili, nitakwenda vijijini, nitakwenda mikoani, nitaenda nchi za nje. Naye simama mbele yako, nimetangaza nia ndani ya kanisa langu. Tuna sadaka ya Injili kila Jumapili. Nisikilize, hii kauli mbiu ya Injili tumeianza mwaka jana. Mwaka jana nilihubiri Mbamba Bay Songea vijiji 5. Mwaka jana nikahubiri Tanga vijiji 3, na mwaka huu tumeanza tayari. Nilishahubiri vijiji 3 Mbamba Bay kule kule. Na yule mweji wa Mbamba Bay wiki iliyopita alikuja kanisani akasema, mchungaji, tunakula kiapo katika madhabahu yako. Nikamwambia sema na washirika hawa, bado wengine hawajanielewa kile nilichonacho, maana nikikaa kimya kanisa halitaongezeka, watoto wangu hawatabarikiwa. Nisikilize, nia kubwa ya kanisa kubwa lazima iwepo nia ya Kristo. Nigonge nisigonge. Ninazungumza na wachungaji wenzangu ambao hawajatambua nia ya Kristo. Nia ya Kristo ni kutangaza habari njema ya Kristo, na kanisa lote lisilohubiri Injili, nisikilize, mchungaji yote asiyehubiri Injili pamoja na umisheni, mtu wa namna hiyo amejenga kiosiki chake, amejenga kigenge chake. Nisikilize, kanisa la Yesu Kristo lazima liambiwe lihubiri Injili ya Yesu Kristo. Haleluya! Nikawaambia lazima tukahubiri Injili kwa Wamatengo, kwa Wampoto, kwa Wanyasa. Hivi ninavyozungumza, Wanyasa na Wampoto wamemkimbilia Yesu Kristo. Haleluya! Katika vituo vitatu tulivyohubiri, watu 100 kadhaa wamempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi katika maisha yao. Walionewa na shetani wamewekwa huru, waliokuwa katika vifungo vya giza Yesu Kristo amewafungua. Haleluya! Natia moyo wainjilisti wenzangu mliopo ndani ya kanisa, hubirini injili ya Yesu Kristo nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa. Jitoeni wa mama, mabinti jitoeni, tumieni muda vizuri kumhubiri Yesu. Yatosha kubaki umekaa, yatosha kubaki kanisani tu. Ingia nyumba kwa nyumba, ingia mtaa kwa mtaa. Yesu Kristo yuko tayari kujifunua. Nenda hospitalini kahubiri.
Injili ya Yesu Kristo, kawaombee wagonjwa, nenda magerezani, kawaombee wagonjwa. Haleluya! Nimeshuhudia asubuhi nikasema, tukiwa kule Nyasa usiku saa 9, nikiwa katika maombi, nimewaamsha vijana wangu, mmoja kavuviwa na Roho Mtakatifu akasema, mchungaji wangu, nimependa mchungaji wangu huyu kijana, akasema niko tayari kutoa kiwanja changu kule Iringa, sehemu za Kilolo, unapita Kilolo unaenda moja kwa moja mpaka Kimara. Unajua sijui kwamba kuna Kimara nyingine huko mitaani, huko mikoani, Kimara mpaka Ubungo nimezikuta. Halo. Yule kijana akatoa kiwanja, nikatafakari, akasema haraka hii, anasema mamangu hajaokoka, mamangu ni mlevi, wazazi wangu ni washirikina. Nikamwambia sikiliza, kwa namna hii haraka ulionayo, kiwanja moja kwa moja napeleka umisheni jimbo. Umisheni jimbo wakasema ndo kazi tuliyoitiwa, hebu twende moja kwa moja kule Iringa. Tukapita Kilolo. Nisikilize, kutoka Iringa ukilikosa basi, yani liko basi asubuhi saa 6:30 linatoka kule saa 9 kuja Iringa mjini. Kwa hiyo ukilikosa saa 6:30 labda upande daladala mpaka Kidabaga. Ukifika pale Kidabaga shilingi 15,000 bodaboda. Nilienda na Linde, nikamwambia Linde, hicho kipara chako weka kofia ili baridi kali. Amekuja ukoko amebabuka. Nikasema hii ndo kazi ya umisheni, tutasaka nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, mkoa kwa mkoa, kata kwa kata, lazima vimbwengu na vinyamkera viachilie watu wa Bwana. Haleluya! Kuna kanisa tumejenga huko. Tunashukuru jana askofu naye kaachilia hela ya kujenga choo. Hivi nataka tukalizindue, wiki mbili hizo tunaenda kulizindua tena. Yaani furaha yangu ni kuona watu wanaokolewa. Furaha yangu ni kuona watu wanafunguliwa. Tulipofika pale wakasema jamani, huyu ni Mungu kabisa. Kile kijiji nilichoshukuru, mwenyekiti wa kijiji kaokoka. Akatuletea watendaji, akatuletea na diwani wa Kimara. Tukamwambia sikia. Yule diwani akasema hivi, kwa kweli wachungaji, huyu mchungaji tangu ameingia kwenye kitongoji hiki tumemwona baraka, vijana wake waliokuwa walevi, waliokuwa wavuta bangi wamebadilika. Tunawapokea kwa moyo wa shukrani kabisa. Njooni mjenge kanisa. Haleluya! Huyu Yesu ni mzuri. Tulipoenda Tanga, sehemu za Mungwashi, sema Mungwashi, sema Mungwashi. Wangapi wanajua Mungwashi? Ni mbali, ukifika pale Korogwe unaenda milimani kule juu. Nilienda na gari. Wakati natembea usiku nilikuwa sijui. Mwenyewe akamwambia usibane huku chini, bana juu huku. Akasema usibane huku, bana huku. Mimi nilikuwa sijui anamaanisha nini. Asubuhi nilipochungulia namna hii, yani gari kiporomoka kule, yani hata kama itafika nzima itakuwa ni makumbusho. Kwa sababu hakuna utaitoaje kule chini. Tukafika Mungwashi. Sasa mwenyeji akanisakizia, akasema tukauone uongozi wa kijiji, tuutaarifu na wale ni jamani wa hapa. Tulipofika pale akanitambulisha, huyu ni mhubiri wetu, tumekuja tumeleta habari za Yesu. Akanisakizia, nikasema huyu ananichokoza huyu. Akasema ngoja, nikawapa sifa. Tena ilikuwa inajengwa shule ya sekondari ya kata, nikawapa sifa maendeleo kwa watendaji walikuwepo pale, tukaihubiri injili chapu chapu pale, afu nikawahutubisha wote sala ya toba. Baada ya hapo wakasema tumebaki wenyewe, tumeng'ang'ania dini yetu wenyewe, tumebaki hatuna maendeleo. Tumegundua injili inapokwenda inaleta maendeleo. Wakasema tuko tayari kutoa heka 5, njoo mjenge chuo cha VETA, njoo ni mjenge hospitali. Nikamwambia Kamswenga, tayari moto na waka, watu wa Mungwashi wanamtaka Yesu. Haleluya! Kule wainjilisti hakuna.
Kule wachungaji ni wachache. Mwangalizi wa kule amehubiri kanisani kwangu leo, ameniambia hivi, mchungaji, niletee vijana wanaotaka kuchunga kanisa. Nikamwambia mchungaji, mna chuo cha kupanda makanisa, wanaozalishwa wanaenda wapi? Ah, kwa kweli sielewi. Watenda kazi ni wachache, mavuno ni mengi. Inuka twende shambani mwa Bwana. Mama mwenzako, inuka twende shambani mwa Bwana. Lo. Jambo la pili, kuibua watu walio tayari kutoa fedha kwa hiari yao wenyewe bila kulazimishwa, bila kushurutishwa, kwa hiari yao wenyewe. Ni kweli wengine sio wainjilisti, sio wachungaji, lakini wito wao wameitwa kutegemeza Injili. Watoe pesa zao, watoe mali zao. Toa pesa. Warumi sura ile ya 10 ule mstari wa 14, maandiko wanasema wataaminije pasipo mhubiri? Watahubirije pasipo kupelekwa? Kumbe kuna watu hawatahubiri Injili kwa kutamka kama ndivyo ninavyotamka. Wao watahubiri Injili kwa kuwapeleka wengine. Sema amen. Nikafurahi sana kanisa hili linayo maono ya kununua vyombo vya Injili, linayo maono ya kununua jukwaa kubwa, linayo maono ya kununua gari la Injili. Niwatie moyo watu wa Magomeni, tegemezeni maono haya ya uongozi wa kanisa. Mtabarikiwa vijana, mtabarikiwa wamama. Toa fedha zako, toa mali zako. Ukiweza kutoa nyumba toa, ukiweza kutoa gari toa. Una uwezo wa kununua jukwaa kanunue, una uwezo wa kununua gari kanunue. Hakuna aliyemtumikia Mungu akapata hasara. Kila aliyejitoa kumtumikia Mungu, Mungu anamheshimu. Haleluya. La tatu, kuibua wenye mzigo wa kuomba, kuombea wainjilisti, kuombea wachungaji. Injili ni vita. Huwezi ukaingia kwenye mji wenye nguvu akiwepo usipomteka kwanza. Lazima wawepo waombaji wenye mzigo wa kuomba, wanaokesha kanisani, wanaoacha chakula chao na kumwomba Bwana ili injili ipenye mahali pasipo ingirika. Sema amen. Nisikilize, nikazungumza katika ibada ya kwanza, shetani ameondoa uhai wa maombi ndani ya watu baadhi, ndani ya kanisa. Hawana mzigo wa kuomba, hawana mzigo kabisa wa kuomba. Uhai wa maombi haupo. Wengine walikuwa wanaomba kabla hawajaolewa, wengine walikuwa wanaomba kabla hawajaoa. Nawaambiaga vijana nikasema, vijana akishaoa haji kwenye maombi tena, hata kwenye mkesha humuoni. Mwambie mwenzako, wewe kwenye mkesha unafika? Wewe ukitaka kujua kwamba watu hawaji kwenye maombi, njoo siku ya Ijumaa ya mkesha. Ndani ule uhai wa maombi haupo. Injili ili ipenye lazima wawepo wana maombi. Ili watenda kazi waende shambani, lazima wawepo watu wa kumwambia Bwana, inua watenda kazi, peleka watenda kazi. Injili ya Mathayo sura ya 9 kuanzia mstari wa 35 mpaka 38. Unaweza kusoma kwa wakati wako. Mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Bwana anasema ombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Shangilie Bwana kwa makofi. Nizungumzie faida za kumtumikia Mungu. Faida zitokanazo na kumtumikia Mungu. Tumishi wa kujitoa kwa Bwana, kutoa mali zako, kutoa muda wako. Tumishi wa kuamua kukesha madhabahuni, unamlilia Mungu. Mimi wakati ule naokoka, nilimkuta baba ameanzisha timu ya maombi pale kanisani Mbezi Juu. Kulikuwa na kijana mmoja ambaye alinifunza kuomba, Alikuwa anaitwa Shedwa Kingamanga. Nadhani baba anajua yuko wapi sasa. Shedwa Kingamanga. Huyu kijana alikuwa anatumia mali zake. Huyu kijana niliona alikuwa ananunua lita 20 za mafuta ya taa. Na wakati ule Mbezi Juu umeme ulikuwa haupo. Tulikuwa tunatumia lile si ni karabari la kuchochea lile. Kijana huyu alinifundisha kumtumikia Mungu kwa njia ya maombi. Alinifundisha kumtumikia Mungu kwa njia ya kujitoa. Nisikilize. Hakuna aliyemtumikia Mungu akapata hasara. Faida ya kwanza, Mungu anawaheshimu watu ambao wanajitoa kumtumikia yeye. Injili ya Yohana 12 mstari wa 26 nisomee. Mungu anawaheshimu. Mungu anawaheshimu. Yohana 12 mstari wa 26.
26 nitasoma. Biblia imeandikwa, mtu akinitumikia,
Mtu akinitumikia
na anifuate, nami nilipo, ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo,
na anifuate, nami nilipo, ndipo mtumishi wangu atakapokuwapo.
Tena mtu akinitumikia,
Tena mtu akinitumikia,
Baba atamheshimu.
Baba atamheshimu. Faida ya kwanza, Mungu anakuheshimu. Nani asiyependa kuheshimiwa na rais? Kila mmoja anatamani apate heshima, si ndivyo? Mungu tunayemhubiri ni zaidi ya watawala wa nchi. Kama watawala wa nchi wanaweza kawaheshimu watu wao, wakawapa malazi, wakawapa na posho, yuko Mungu anayewaheshimu wanaomheshimu. Huwezi ukamtumikia Mungu akakuacha hivyo hivyo. Lazima Mungu atakupa heshima. Methali sura ya 7, sura ya 8 mstari wa 17 anasema, nawapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona.